Na tumekuja kwa sababu ya kina nani? Kina nani? Hebu nione wewe umezuia wamama bana. Nataka wamama wanione tafadhali. Vijana, tutarudi siku yenu, lakini leo ni siku ya kina nani? Kaa chini, unazuia kina mama kuniona. Saa ile utaniona useme unaniona. Wewe unazuia kina mama tafadhali. Wewe umevaa jacket ya black. Asante. Kina mama oye! Kina mama oye! Amawina biore. Haki Kikisii sijui, mtanisamea tu. Sasa kwa sababu ya muda tumekuja hapa kwa mwaliko wa huyu mbunge wenu anaitwa Barongo. Mheshimiwa Barongo yuko wapi? Mheshimiwa Barongo, nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha katika eneo bunge lako, kwa kazi nzuri ambayo unafanyia hawa kina mama na wakaazi wote wa hapa. Uendelee hivyo hivyo na Mungu azidi kukubariki. Huyu kijana mnamuona ni mdogo kunishinda mimi, lakini kazi ambayo anafanya inaonekana, si ndio? Nataka muendelee kushikilia uongozi wa vijana. Unajua rafiki wa karibu wa kijana na watoto ni nani? Si ni mama? Sisi Waluhya huwa tunasema unaweza kudanganya baba yako, lakini mama unamwambia ukweli, kwa sababu mambo ikiharibika ni yeye atakutetea, si ndio? Sasa kina mama, naomba muendelee kushikilia huyu ndugu yetu Barongo hapa, na anafanya kazi nzuri. We are very proud of you. Mimi ndio Sifuna. Nataka uangalie mwenzako umwambie Sifuna oikire, Sifuna oikire. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na maombi yenu, mimi bado ndio katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu wa kiranja walio wachache pale bunge. Kuna jamaa anaitwa William Ruto alikuwa amenitisha ati ataitisha mkutano ya founder members wa chama cha ODM kudili na Sifuna. Hiyo mkutano tulifanya Jumapili ama Jumamosi usiku. Bado Sifuna ni katibu ama si katibu? Kwa sababu akipenda Mwenyezi Mungu na wananchi wakikuunga mkono, hata Ruto akisema nini haiwezekani. So mimi niko hapa kwa mwaliko wa huyu mbunge wenu, tumesema tuje tuwaletee kidogo ambaye tuko naye ili iweze kuwasaidia nyinyi ambao ni wajane. Biblia inasema wajane, si ndio? Niko na pesa yenu hapa, na mimi niliwaambia mimi si tajiri, utajiri wangu, na nataka niwataje hapa marafiki wangu muone tumefikisha pesa ngapi mimi na marafiki zangu. Muko tayari? Muko tayari? Nina rafiki wangu ambaye ni seneta wa Kisii, amenituma na shilingi 100,100. Ule amebeba mfuko yangu, akuja asimame hapa, tutahesabu na nyinyi, si ndio? Si tumefikisha 100? Alafu katika chama cha ODM kuna yule ambaye ni mweka hazina ama treasurer wa chama cha ODM, anatoka kaunti ya Nyamira, anaitwa Timothy Bosire. Mnamjua? Mnajua Bosire? Nilimwambia nakuja kuona, amenituma na shilingi 100,100. Wapi makofi ya Bosire? Haya. Pale Kisumu kuna mama ambaye anawapenda sana, niliwaambia nakuja kuwaona. Mama anaitwa Ruth Odinga, akasema nikifika hapa niwaletee shilingi 100,100. Iko hapa pesa ya Ruth Odinga. Imefika ngapi? Imefika ngapi? Imefika ngapi? Haya, ukienda pale Siaya kuna gavana Marwa, gavana ambaye anaheshimika Kenya mzima, anaitwa James Orengo, amenituma na shilingi 200,000. Iko tumefika ngapi? Tumefika ngapi? Haya, kuna mwenzake ambaye ni gavana wa Kisumu anaitwa Peter Anyang' Nyong'o, yule ambaye baba alikuwa akisafiri anamwachia kuendesha chama. Mnamjua? Mnamjua vizuri? Amenipatia shilingi 200,000, iko hapa. Tumefika ngapi? Ngapi? 7. Kweli? Muko na uhakika?
Kijana mdogo sana, kijana mdogo sana ambaye ni mbunge wa Embakasi East, anaitwa Mheshimiwa Babu Owino. Alikuwa akuje na sisi, ndege yake imechelewa, alinipatia shilingi 100,000. Iko hapa pesa ya Babu Owino. Mnakubali hiyo pesa? Asante sana. Na mimi mwenyewe nimewaambia mimi si tajiri, mimi sijaibia mtu. Hakuna mjane mahali analia shamba, hakuna yatima analia na jina ya Sifuna. Letea shilingi 200,000 iko hapa. Wanajua, ngoja DJ, wale wanajua hesabu sana. Ni shilingi ngapi iko hapa? Milioni ngapi? Haya, Mheshimiwa Barongo, kuja upokee hii pesa. Nataka huyu security wangu wa huyu ni wa Russia huyu. Toa kwa bahasha bwana, unaweza kuwa umeweka mawe hapo ndani. Haya. Asante sana. Asante sana. Mimi najua mtawaombea hawa marafiki zangu wote, Mungu aweze kuwabariki, si ndio? Baraka ya mama na haswa baraka ya mjane. Hata Ruto akitupangia nini, tunaweza kunywa sumu na hatukufi kwa sababu ya maombi yenu, si ndio? Asante sana. Mimi nataka hiyo pesa zaidi, tutaleta zaidi, si ndio? Asanteni sana. Nataka niseme mambo mawili matatu kwa ajili ya mkuu wa chama. Mimi pia ni seneta pale Nairobi. Jana Rais William Ruto alikuja kule kwenye bunge. Kawaida yangu tangu nichaguliwe mimi huwa siendi mikutano ya William Ruto, kwa sababu najua utakaa hapo kusikiza uongo tangu mwanzo mpaka mwisho. Na unajua kuna mjumbe amewaambia hapa, sheria za bunge zinasema saa ile rais anazungumza kila mtu lazima akae kama amenyamaza. Sasa mimi vile mnanijua, mtu akisema uongo nitanyamaza kweli? Si nitasimama niseme hiyo uongo? Na Weta kwa hapo ngwe nirushwe nje miezi 6. So afadhali nikae nyumbani nakaa nikiangalia naandika, akisema hii nasema hiyo ni uongo. Kama anadanganya wananchi lazima tuseme hiyo ni uongo. Mimi nilikuwa najiuliza, unakuja unasema kwamba una mambo manne muhimu na unaanza na mambo ya elimu, unasema hiyo ndio itasukuma Kenya ifike. Sasa serikali hii ya Ruto hata kuprint certificate ya vijana imewashinda. Hiyo ni serikali kweli? Wako na waalimu zaidi ya 20,000 wale wa junior secondary ambao ni ma-intern, walikuwa wanafanya internship. Internship zao zinaisha Disemba mwaka huu. Unakuta waziri mmoja wa serikali ya Ruto anaitwa Mbadi anasimama anasema, oh, tumetenga shilingi bilioni 6 ya kuajiri hawa watu on permanent basis. Alafu mwenzenu huyu Ogamba ambaye anatoka hapa Kisii anasimama anasema hakuna kitu kama hiyo. Sasa waziri gani ambaye wananchi wataamini? Tutaamini Mbadi ambaye anasema kuna pesa ama Ogamba ambaye ni waziri wa elimu ambaye anasema hakuna kitu kama hiyo? Na rais anakuja bunge hazungumzii hiyo kitu. Sisi tunataka tujue kutoka kwa Mheshimiwa William Ruto, hawa interns wa JS ambao contract zao zina expire December, unawaandika ama huwaandiki? Kuna pesa ama hakuna pesa? Tusonge mbele. Tunapozungumza serikali kuu, ukiangalia ile madeni ambayo iko nayo ya private universities, karibu shilingi bilioni 60 ya wale sponsored students ambao serikali imekataa kulipa. Wewe unakuja bunge unaongea mambo ya elimu, unatuambia ndio itatufikisha mahali Singapore iko, na hauguzii haya maneno. Kweli wewe unajua ile kazi unafanya kweli? Anakuja anazungumza mambo ya afya, mambo ya afya. Mama zetu kila siku kule kwenye Senate tunaambiwa mama amezaa hospitali fulani, Hospitali imekataa kumwachilia, wamekatalia mama, wamekatalia mtoto kwa sababu hakuna pesa ya kulipa. William Ruto mwenyewe akisimama mbele ya watu anasema ati ukienda hospitali uitishwe pesa, ati upigie polisi. Mimi najua uhusiano wetu na polisi, sisi si marafiki. Wale wako hapa tu ndio rafiki zetu, kama huyu ni rafiki yangu. Lakini wewe hatuwezi kukupigia simu wakati SHA imekataa kulipa. Ndio maana nilisimama bunge nikasema William Ruto akikuja hapa mumuitishe namba yake mwenyewe. Hospitali ikikuitisha pesa usipigie polisi, pigia nani? Pigia nani? Kwa sababu yeye ndiye alisimama akasema baada ya sisi kukatwa zile pesa tunakatwa, matibabu itakuwa bure, na kama sio bure, yeye ndiye atalipa. Harambee zinaendelea. Mgonjwa akipatikana na kansa ama ugonjwa mwingine mzito, familia hapa zinauza mashamba, zinauza ng'ombe hadi tuweze kulipa bili ya hospitali. Ruto alisimama na kwa kinywa chake mwenyewe akasema SHA ikiingia matibabu itakuwa bure. Hizi harambee ni za nini? Hizi harambee ni za nini? Hapa Kisii harambee zimeisha? Zimeisha, hazijaisha? Hospitali zetu za kaunti ukiangalia zile pesa ambazo zinahitajika zaidi ya shilingi bilioni 70 ambazo SHA inadaiwa na hospitali zetu. Hata hospitali za makanisa serikali ya William Ruto imekataa kulipa. Mimi kama Sifuna siwezi kaa hapo kwa sababu nimewaambia damu itachemuka, niseme hiyo ni uongo, wanirushe nje miezi 6, na mimi lazima nikuwe hapo kutetea wananchi, si ndio? So mimi nakaa nyumbani naona uongo kwa TV tu, akisema uongo moja napiga shot. By the time amemaliza tumelewa chakari, kwa sababu ni uongo tupu anaongea. Sasa mimi nataka niwaombe mama zangu, sisi wana ODM, nilikuwa pale KICC wakati ambapo tuliandika mkataba na chama cha UDA. Hiyo 10 point agenda William Ruto hakuzungumzia hata point moja wakati ambapo alikuja pale bunge. Tulisema tunataka watu waache kuchukuliwa na polisi kiholela na kuuawa na polisi. Bado nasikia kuna ripoti vijana wanachukuliwa na polisi, si ni kweli? Sasa wewe ukituambia kwamba umetekeleza yale ulisikizana na Mheshimiwa Raila Odinga, wacha kuweka maneno kwa mdomo ya Mheshimiwa Raila Odinga, kwa sababu baba alinipa hiyo kazi, mimi ndio mwenye kuandika huo mkataba na marking scheme ni mimi niko nayo. Siku ile atatekeleza hiyo mkataba, yule atawaambia sio mwingine, ni mimi mwenye niliandika, si ndio? Tunakubaliana? Na hawa ndugu zetu ambao wako ndani ya chama cha ODM wanasema wao wana support hii kitu inaitwa broad based. Hakuna ubaya, wewe support tu, lakini msifikirie nyinyi ni wajanja sana. Ukikaa unasikiza mdomo ya hawa watu wa broad based, wanaona wao ni wajanja sana. Anaanza, oh, baba alituambia mpaka sijui 2027, sijui Ruto akifanya hii, sijui akifanya ile, ati sijui tutamuunga. Told you, who has told you that ODM will not have a presidential candidate in 2027? Who has told you? Heshima kubwa ambaye tunaweza fanya kwa Raila, tusiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala, kwa sababu hawezi amka kujitetea, si ndio? Mimi kama Sifuna nataka niseme ninawaheshimu wabunge wa ODM ambao wamesimama kifua wazi, kama ndugu yangu Samuel Atandi amesimama kifua wazi akasema yeye baada ya baba kufa sasa kiongozi wake ni nani? Ruto. Hiyo ni sawa, tunaheshimu hiyo demokrasia. Lakini hawa wakora ambao wanajificha ndani ya ODM na kila siku wanasukuma sera ya William Ruto, leo nataka niwaambie onea nje ya 18, na sisi ambao tumesema hatutamuunga mkono William, nafasi ya kuzungumza. Na nimesema mimi Sifuna, mtu yoyote, ndugu yenu hapa anaitwa Fred Matiang'i. Unajua wakati mumeenda kuwinda chui, unahitaji mtu mmoja anashika mguu hii, mwingine anashika ile mguu, mwingine anaidanganya na nyama, tunafunga shingo, mwingine anashika mguu ya mbele, alafu mtu anakuja anapiga mshale.
Hiyo chui inaanguka chini, si ndio? Wacha Matiang'i ashike ile mguu, Sifuna ashike hii ingine, Kalonzo ashike ile ingine, Obadia mdanganye na nyama kidogo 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 kidogo, Kasongo wapi? Chini. Lakini ile kitu ambayo tunajua ni kwamba nchi yetu haiwezi kuendelea jinsi ambavyo inaendelea. Hatuwezi kuendelea jinsi tunaendelea. Nataka nikamilie hapo, nasikia wakati umesonga. Nataka nione wale wanasema ya kwamba lazima tukomboe nchi yetu. Nionyeshe tu, nionyeshe kwa kidole, nionyeshe kwa kidole. Asanteni sana na Mungu awabariki. Wacha tumalizie hapo. Thank you very much, Honorable Obadia.
Barenga mwanchete Edwin Sifuna. Ng'orokia soko bakore.